Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson ambaye ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini ametajwa kuwa miongoni mwa wabunge waliowasilisha maombi ya kugawa majimbo yao kutokana na idadi kubwa ya watu katika maeneo yao ya utawala. Taarifa hiyo imetolewa bungeni na naibu waziri ofisi ya waziri mkuu Ummy Nderiananga wakati akijibu swali la nyongeza na mbunge wa viti maalum Sophia Mwakagenda alitaka kujua ni lini serikali italigawa jimbo hilo ili liweze kumpa mbunge husika urahisi wa kufanya kazi.
Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, swali la nyongeza.
Asante sana mwenyekiti kwa kunipa swali la nyongeza. Mheshimiwa Waziri, jimbo la Mbeya mjini ni jimbo kubwa sana na lina kata zaidi ya 36 na wapiga kura wengi. Ni lini serikali mtaamua kuligawa jimbo hilo ili liweze kuwepa urahisi mbunge husika waweze kugawa namna ya kutumikia jimbo hilo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mwakagenda kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mbunge, nimesema serikali tunatambua, lakini nikuhakikishie Mheshimiwa Mbunge wa Mbeya mjini ambaye ni Mheshimiwa Spika wetu Mheshimiwa Tulia ameshawasilisha swala hili na lipo mezani. Kwa hiyo muda utakapofika, Tume ya Taifa ya Uchaguzi itatizama pia jimbo la Mbeya mjini. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Butondo, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Jimbo la Kishapu lina jumla ya kata 29, lina square mita kilomita 48,000, lakini lina vijiji 117. Eneo hili kiutawala ni kubwa sana. Ni nini mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba jimbo hili linagawanywa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan inatambua uwepo wa maeneo makubwa kama alivyosema huku Kishapu, kata 26, vijiji 117. Mheshimiwa Mbunge, kwa kuwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaendelea na maandalizi ya uchaguzi mkuu ujao, muda utakapofika tutaangalia na vigezo na masharti ili kuona kama jimbo hili linafaa kugawanywa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwa niaba ya serikali niwatoe hofu waheshimiwa wabunge wote. Kwenye eneo hili yapo majimbo mengi mengi, kwa hiyo tutayafanyia kazi waheshimiwa wabunge. Karibuni tuungane pamoja na wadau wa uchaguzi wengine, tutoe maoni na tutafanya vizuri tu, nina imani hiyo. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwakasaka, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa na mimi swali la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo la Tabora mjini lenye kata 29 na wakazi sasa katika sensa hii nadhani hawatapungua 500,000 kwenye jimbo moja, na tulishawakilisha na maombi ya kugawanya jimbo hilo kwa muda mrefu. Ni lini serikali itaweza kuligawa jimbo hilo ili liweze kuwa na majimbo angalau mawili? Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwakasaka, mbunge wa Tabora mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tunatambua ukubwa pia wa jimbo la Tabora mjini, lakini vile vile niwahakikishie waheshimiwa wabunge wote na Mheshimiwa Mwakasaka kwamba muda utakapofika, tume tayari tumeanza maandalizi ya uchaguzi wa mwaka 2025. Tutashirikiana kwa ukaribu kuona namna ambavyo tunaweza tukagawa majimbo hayo kwa mujibu wa vigezo na masharti, na niwaambie tutazingatia pia swala la idadi ya watu hususan iliyotokana na swala la sensa yetu ya watu na makazi. Itaendelea pia kutuongoza kwenye kipengele hicho namna ambavyo tunaweza kufanya. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu ya waheshimiwa wabunge, tunakushukuru sana.